Mwaka ndo kwanza umeanza, lakini ni kama vile mwaka umeanza kwa kishindo sana, kwa sababu msanii bora wa kiume kwa mwaka 2024 kupitia tuzo za TMA Diamond Platnumz ametangaza ujio wa albamu yake. Lakini sambamba na hayo pia msanii bora wa kike kwa mwaka 2024 kupitia TMA Nandy pia na yeye ametangaza kuachia albamu yake hivi karibuni mwaka huu 2025, na amesema kwamba mpaka sasa hivi albamu yake imefikia asilimia 80. So very soon atatujulisha jina la albamu hiyo na tarehe rasmi ya kuachia albamu hiyo. Sasa Diamond Platnumz naye ameahidi albamu yake kabla ya Ramadhani. Sasa story iko hivi, star Bongo Flava Diamond Platnumz amethibitisha kuwa ataachia albamu yake mpya kabla ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu. Kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu inayofuata mzunguko wa mwezi, Ramadhani inatarajiwa kuanza Ijumaa Februari 28, 2025 na kuhitimishwa Jumapili Machi 30, 2025 kulingana na kuonekana kwa mwezi. Kwa kuzingatia kauli ya Diamond Platnumz, albamu hiyo inatarajiwa kutoka ndani ya kipindi cha takriban siku 47 zijazo kabla ya kuingia kwenye Ramadhani. Sasa bila shaka mashabiki wake wanaweka matarajio ya kusubiri kwa hamu kubwa kazi hiyo mpya ambayo inaaminika kuwa itakuwa na nyimbo za viwango vyake kama ilivyo desturi yake. Sasa Diamond Platnumz mwenyewe ametutangazia kwamba albamu inakuja, na maswali ni mengi kwa sababu ukizingatia mwaka jana mwishoni tulimwona Diamond Platnumz pamoja na Simi. Je, wana ngoma kwenye albamu hiyo? Watakuwa wamemshirikisha nani na nani? Na kwenye albamu hiyo kutakuwa kuna ngoma zipi kali mpya ngapi? Lakini zile ambazo tumeshazisikia na zenyewe zitakuwa ngapi? Albamu itaitwaje? Kwa sababu Zuchu ameshatoa kwake inaitwa Peace and Money na anafanya poa, lakini Marioo pia mwaka jana ametoa The God Son na yenyewe imefanya poa. Chino Kid naye akatoa pale Sumu na yenyewe iko bomba kabisa. So kwake Diamond Platnumz itakuwaje kama msanii bora wa kiume wa mwaka 2024 kupitia tuzo za TMA? Lakini Nandy pia huyu hapa anakuja wa moto, msanii bora wa kike 2024, naye anakuja na albamu yake, mambo yatakuwa moto sana. Jina ni Limi_IP Instagram, ukicheki pale utakometisha kinoma.